Mwana Daudi, Yesu mwana Daudi, Yesu mwana Daudi. Okay, tuanze kipindi chetu leo tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2021. Somo letu la leo linasema nini? The difference makers. The difference makers. Watu wanaotengeneza utofauti, watu wanaofanya, watu wanaobadilisha dunia, the change makers, the trouble makers. Change makers are trouble makers, kwa sababu ni watu ambao wanabadilisha dunia, na hawa watu wako 1% tu katika watu bilioni 7, wako 1% tu ambao wameleta mapinduzi yote duniani. Wa kwanza akiwa ni Yesu. Yesu ndo wa kwanza. Kwanza ni Mungu ambaye ameleta mapinduzi yote duniani. Sasa lazima uwe difference maker, uwe ni mtu unayefanya vitu vya tofauti, uwe ni mtu ambaye unatamani kufanya utofauti na watu wengine, uwe ni mtu ambaye una shauku ya kupata matokeo tofauti ya matokeo unayoyapata sasa hivi, kwamba ile ni shauku. Tutaangalia vitu vinavyosababisha mtu kuwa mtu wa tofauti, kwamba lazima uwe mtu wa tofauti, na small small things matters, vitu vidogo vidogo, mabadiliko madogo madogo yana nguvu sana kwenye maisha ya mwanadamu. Small things, kwa sababu imani inakuja kwa kusikia, kwa kusikia, kwa kusikia. Biblia inasema haya mataifa yote unayoyaona ni kama tone la maji katika ndoo. Ina maana kwamba ndoo iliyojaa maji ni matone ya nini? Ya maji. Sasa na wewe lazima uende kwenye mfumo wa matone ya maji, kwa sababu usipoenda kwenye mfumo wa matone ya maji hakuna kitakachotokea. Hiyo ndio changamoto ambao watu wengi wameimisi. Ujue kabisa kama ndoo, maji yaliyojaa kwenye ndoo ni matone ya maji, ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Isaya 40 mstari wa 15. Isaya 40 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, tazama mataifa ni kama tone la maji katika ndoo. Tazama mataifa ni kama tone la maji katika ndoo. Sasa kama mataifa ni kama tone la maji katika ndoo, kwamba small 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 things matter. Ni muhimu sana vitu vidogo vidogo, mabadiliko madogo madogo ya kila siku ni mazuri sana, ambao unatumia dakika 15, dakika 10, dakika 5, unasoma, unafikiri, unatafakari, unaandika, unajitolea kwenda kwenye kazi za kijamii. Unatoa dakika zako chache tu, unaenda kwenye kazi za kijamii. Yale mabadiliko kidogo kidogo, mwisho wake unakuwa ni mkubwa sana. Ndivyo maandiko pia yanavyosema kwenye kitabu cha Ayubu 8:7, Ayubu 8 mstari wa 7. Kwa hiyo lazima ujitahidi uanze kuwa ni mtu unayependa mabadiliko, na unaanza kidogo kidogo. Ayubu sura ya 8 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Kama ungelianza leo, mwisho wako ungeongezeka sana. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunaliangalia, difference makers, change makers are trouble makers. Ni watu ambao hawapendi kwenda na staili ya zamani, wanataka kuwa ni watu wa tofauti. Na umwombe Mungu akufanye kuwa difference change makers, mtu ambaye anapenda vitu vya tofauti. Hata kama nyumbani kwako, anzia nyumbani. Usiache kitanda kikakaa kona moja mwaka mzima. Badilisha hata kona, badilisha engo ya kitanda, engo, badilisha utandikaji wa kitanda. Chakula unachokula hicho hicho ni ugali, badilisha mapishi, badilisha hata mapishi ya mboga. Leo unaweza kusema nikafanya hivi nikafanya hivi, nenda kwenye mtandao uangalie mapishi, eh? Kwa hiyo kitu ni kile kile, lakini unakibadilisha tu, kinakuwa katika staili nyingine tofauti, staili tofauti. Kwa hiyo sasa huyo ni mtu anayependa mabadiliko. Sasa na Mungu anatafuta watu wanaopenda mabadiliko. Ndio sababu Mungu alimuuliza Yeremia kwenye kitabu cha Yeremia sura ya kwanza, alimwambia Yeremia, unaona nini?
Yeremia alimjibu Mungu vizuri sana. Neno la Mungu linasema tena, neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, waona nini? Nikasema, naona mfito wa mlonzi. Ndipo Bwana akamwambia, umeona vyema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Yeremia alionyeshwa mbegu ya mparachichi. Akasema, unaona nini? Akasema, naona mti wa mparachichi. Tuko pamoja? Mungu anakuonyesha ngano. Mungu anakuonyesha ngano, mbegu ya ngano. Anakuambia unaona nini? Unaambia naona mkate. Ndio sababu Yesu akusema yeye ni mbegu ya ngano. Yesu anasema yeye ni mkate wa uzima. Yesu anakwenda kwenye finish product. Sasa Mungu alitafuta watu ambao wanapenda mabadiliko. Yesu alikuja hapa akaleta mapinduzi yote. Tulikuwa hatujui kuokoka. Yesu ndo wa kwanza kutoa watu mapepo. Yesu alikuwa mtu wa kwanza kufufua watu. Yesu alikuwa mtu wa kwanza kurudishia watu mikono, macho, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Yesu ndo mtu wa kwanza kuhubiria maskini habari njema, kuwaambia maskini mnaweza kuwa matajiri, kwamba haya ni mapito ya kuelekea kwenye utajiri. Yesu alikuwa anawapa watu moyo na kuwafundisha jinsi ya kuwa matajiri. Akasema nimefanyika kuwa maskini ili nyinyi muwe matajiri. Sasa lazima ukae chini uangalie, wewe ni mtu unayependa mabadiliko, ni mtu unayependa utofauti. Utaona mtu mwenye hekima ni mtu anayepanga maneno, anaongea tofauti na watu wengine. Mtu mwenye hekima anapanga maneno, anajua jinsi ya kupanga maneno. Mtu mwenye hekima anafikiri kwanza kabla hajaongea. Kwa hiyo utaona kabisa aina mbili za akili, kuna akili ya kiroho na akili ya kimwili. Kilichozaliwa na mwili ni mwili na kilichozaliwa na roho ni roho. Akili ya kimwili inaamini kile ambacho naona kwa macho ya nyama na mwili, lakini akili ya kiroho inaamini kile ambacho hakionekani kwenye macho ya nyama na mwili. Kwamba akili inayokuwa ni akili ya kiroho, sio akili ya kimwili. Akili ya kimwili inakuwa ni fixed mindset, lakini akili ya kiroho inakuwa ni growth mindset, ni akili ambayo ina nafasi kubwa ya kukua. Ni kama vile unavyoona akili yako, huwezi kujaza akili, huwezi kujaza akili. Umeangalia picha ngapi? Umesikiliza vitu vingapi? Mbona akili haijajaa? Lakini tumbo ukila chakula linajaa, huwezi kula tena, huwezi kula tena. Kwa hiyo sasa lazima nakumbuka akili, tumbo linatema kitu ambacho akilitaki. Tumbo linatema kitu ambacho kimezidi, kinatoka, lakini akili haitemi kitu ambacho kimezidi. Leo hii mimi nikikwambia matusi ambayo uliyasikia ukiwa mtoto mdogo mpaka leo unayakumbuka, kwani uongo? Bado yako kwenye akili. Lakini ingelikuwa akili inatoa, ingelitoa hiyo hayo mavitu machafu, ingelitoa. Haitemi, lakini haijai. Ni kama bahari inaingiza maji lakini haijai. Sasa tumbo linajaa na nitatoa kile ambacho kimezidi, kile ambacho tumbo halitaki natoa, lakini akili haitoi. Sasa lazima uhakikishe kabisa kwamba carefully guide your thoughts, chunga akili yako, kwa maana ndiko chanzo cha uzima kinakoanzia. Kwa hiyo sasa tunaangalia eneo la maisha ya kuwa tofauti. Uwe ni mtu ambao unatengeneza utofauti. Utaona watu ambao wanatengeneza utofauti, biashara zao zinafanya vizuri kila siku, kwa sababu wana msimu wa kufanya mabadiliko kwenye biashara zao, kufanya marekebisho kwenye jengo, display, kupiga rangi, kuweka mashelfu mapya, kubadilisha uniform za wafanyakazi. Kuna kijana mmoja Msomali, rafiki yangu, ana hoteli hapa Arusha. Kitu anachokifanya, bedsheet, taulo anatumia kwa mwaka mmoja tu. Yaani mwaka ukiisha anawapa wafanyakazi zote, analeta nyingine mpya.
Kila mwaka. Hebu niambie, na hoteli yake ni nzuri sana. Na sio bed sheet tu, kuna baadhi ya vitu vingi anabadilisha kwenye hoteli yake kila mwaka. Anaweka vingine vipya. Ile ni mtu anayependa mabadiliko, na hoteli yake inajaa kila siku. Anauza room ghali kuliko hata hoteli nyingine, kwa sababu Mungu anaangalia mtu anayependa mabadiliko, anathamini wateja wake. Kwa hiyo lazima ujue kabisa kwamba mtu anayependa mabadiliko, Mungu anafanya naye kazi. Anapenda vitu vya tofauti na anapenda matokeo tofauti. Kwa hiyo na wewe lazima ujitahidi sana uanze. Kama ulikuwa uandikaji, uanze kuandika. Kama ulikuwa usome vitabu, anza kusoma. Kama ulikuwa uendi kwenye madarasa kama haya, anza kwenda. Kama ulikuwa kwenye mitandao ya kijamii unaangalia vitu ambavyo havijengi akili yako, anza kuacha kidogo kidogo. Anza kila kitu kidogo kidogo. Kama kuna kitu ambacho ulikuwa unaona kinakupotezea muda, ni marafiki pia, marafiki ambao hawakusaidii, anza kuwaacha taratibu. Anza kutumia muda wako vizuri, utaona wanaondoka wenyewe, wala hata usiwafukuze. Wewe unajua kabisa nataka nijaze muda wangu, andika chini masaa 12 ya mchana. Usiku hawezi kupata, unajitahidi masaa 12 ya mchana wasikuone. Unajua ukiwa unaonekana kila mahali una matatizo makubwa sana, kiakili, kiroho, kimwili, una matatizo kwa sababu kila mahali unaonekana. Yaani wewe uko available muda wote. Hata mtu anakukuta barabarani anakuambia twende Kisongo, unaenda. Twende Ngaramtoni, unaenda. Hapana, haiwezekani. Ina maana una shughuli. Sasa ukiwa unaonekana mara kwa mara, hata Yesu alikuwa haonekani mara kwa mara. Tumemwona Yesu amezaliwa, tukamwona akiwa na miaka 12, tumekuja kumuona akiwa na miaka 30. Yesu alikuwa wapi hiyo miaka 18? Kwanza mwaka mmoja kuzaliwa mpaka kufikia miaka 12 alikuwa wapi? Hakuna mtu anajua, wala Biblia haisemi. Alafu akapotea, akaja kuonekana na miaka 30, anabatizwa na Yohana Mbatizaji. Hakuna mtu anasema kwamba Yesu alikuwaga wapi. Biblia wala haisemi Yesu alikuwa anafanyaga nini. Tunaambiwa anaanza huduma. Akafanya huduma miaka 3.5 akamaliza akaondoka. Kwa nini Yesu alikuwa haonekani? Kwa nini Yesu kwa nini miaka 10 hapo, 11 hapo katikati imeruka na miaka 18 imeruka? Ameruka. Ina maana miaka mingapi Yesu hajaonekana? 18 na 11 ni miaka 39. Miaka 29. Miaka 29 Yesu hajaonekana yuko wapi? Hakuna mtu anajua Yesu kwa miaka 29. Yesu kaonekana miaka 3.5 tu. Jumlisha na ule mwaka wa kuzaliwa, miaka 4.5. Lakini miaka mingine hajaonekana. Na siku anaonekana, watu wanastaajabu, wanashangaa hekima alionayo na miujiza alikuwa anafanya, kwa sababu alikuwa yuko private. Sasa lazima ujitahidi sana muda wako unaujaza. Na mtu yote anayefanya kitu kikubwa ni ngumu sana kuonekana kwenye public. Mtu mwenye maono makubwa, mwenye ndoto kubwa, ni ngumu sana kuonekana mbele ya jamii mpaka ile maono yake yatokee. Watu wanakuja kushangaa, huyu jamaa ameendaga wapi? Huyu jamaa ameendaga wapi? Huyu jamaa ameendaga wapi? Kumbe amejifungia ndani. Uliza kina Bill Gates, kina Steve Jobs, wanajifungia ndani. Watu ambao wamegundua vitu vikubwa huku duniani walikuwa wanajifungia ndani tu, wanaonekana mpaka kile kitu anachokitaka kitokee ndio utamuona, mpaka maono yake yafike mwisho, yakamilike ndio utamuona. Ndio anatangazia umma sasa kwamba nilikuwa nafikiria kitu hichi, tunaanza biashara hii, tunaanza kitu hichi, tunaanza huduma hii, tuna bidhaa hii, tuna kitu hichi, tumekianzisha. Watu wanauliza umefikiri kwa muda gani? Ukiambia ule muda alifikiri ule mtu miaka 10, 15, 20, ndio hicho kitu kimetokea. Kwa sababu ni watu ambao wanapenda kufanya vitu vya tofauti. Yaani ukitaka kuwa tajiri, acha vitu maskini anafanya, sio kutafuta pesa. Maskini wote wanatafuta pesa. Nenda huko barabarani utakuta umetandika vitu barabarani wanatafuta pesa. Na wakati wanakaa wanasubiri mteja, hakuna kitabu wameshika, hata wanasoma. Utakuta kwenye smartphone anaangalia wanachat na kuangalia mapicha ajabu ajabu na kusikiliza nyimbo. Hakuna kitu ambacho anajifunza hata cha hiyo biashara ili kimtoe huko barabarani.
Yaani useme nauza vitu barabarani vinipe tu hela ya kula, lakini kitu unachojifunza huko kwenye simu ni kitu kingine kikubwa zaidi kuliko biashara unafanya barabarani. Hawafanyi hivyo. Unakuta wanaongea mambo ya siasa, kubeti timu za mpira, wanaongea, hamna kitu kingine. Na kesho yake anaamka asubuhi, anakwenda anarudia kitu kile kile, kitu kile kile alichokifanya jana ambacho hakikumsaidia. Watu wale wale, mazingira yale, na anakaa pale pale masaa 11, 12 anapita. Anaenda nyumbani amechoka. Unajua mtu mvivu anachoka sana kuliko mtu ambaye amefanya kazi. Anachoka sana kwa sababu akili haijafanyishwa kazi. Mtu mvivu anachoka sana na analala masaa mengi sana. Lakini mtu ambaye amechoka analala kidogo tu na anaamka saa hiyo hiyo. Angalia watu wanaofanya kazi sana saa 9 ameshaamka, na analala saa 4 anaamka saa 9. Kwa hiyo lazima ujitahidi, wewe ni mtu ambaye unataka mabadiliko, unataka mgeuko mkubwa. Mabadiliko ni rahisi, lakini kugeuka ni ngumu sana. Kwa hiyo sasa ukitoka kwenye kufanya vitu vya tofauti, na maana ni mgeuko. Difference makers ni mtu ambaye amegeuka. Yaani amegeuka hata rudia hicho kitu. Yaani nataka nikupe picha itakayokusaidia kabla sijamshukuru Mungu. Nataka nikupe picha itakayokusaidia. Usishindane na kitu kinachoonekana. Yaani don't fight with the existing model. Kitu kinachoonekana usishindane nacho. Tengeneza kitu kipya ambacho kitafanya kile kitu kilichopo kionekane cha zamani. Usishindane na kitu kinachoonekana. Tengeneza kitu kipya kitakachofanya kile kitu kilichopo kionekane cha zamani. Kionekane cha zamani. Hamna haja ya kushindana na mtu. Fanya kitu cha tofauti ili cha kwake kionekane cha zamani. Ni kama sasa hivi kumekuja wazo la ugaidi. Wazo aliuliwi na bunduki wala mabomu. Njoo na wazo lingine kubwa kuliko ugaidi, utaona kabisa ugaidi unaondoka. Wazo linauliwa na wazo. Wazo aliuliwi na bunduki. Yaani kama sasa hivi Tanzania inapita kwenye kipindi kigumu cha uchumi, wakae chini wafikiri, waje na mfumo mpya wa uchumi. Waje na mfumo mpya, lakini sio kushindana na mfumo ule uliopo. Ule mfumo uliopo huwezi kushinda. Ni kama vile kupigana na vita vya umaskini. Umaskini upo. Fikiri kitu tofauti na umaskini ambacho utakileta ambacho ni tofauti na umaskini. Lakini ukisema unapigana na vita vya umaskini, yaani uweke hela kwenye mifuko ya watu, hela inaisha. Ukimwekea mtu hela mfukoni itaisha, lakini ukimpa mtu maarifa yataisha. Yaani tafuta kitu ambacho kitakuwa mbadala wa umaskini, ambacho ni cha tofauti kabisa, sio kumpa mtu hela. Umaskini hauletwi na utajiri. Utajiri unaisha. Utajiri unaishaga kwamba mtu amepewa pesa. Kumbuka watu wanaoshinda bahati nasibu wanakaga na zile hela muda mrefu, zinaisha. Ukiambia zimeenda wapi? Ndio amerudi kwenye hali yake ya zamani, anaanza kucheza tena bahati nasibu nyingine, na alishinda milioni 100 juzi, hakuweza hata kufanya biashara, hata kujenga nyumba Rumbini. Kwa sababu lazima ufikiri kitu cha tofauti, tofauti na kupigana na vita vya umaskini. Pigana na vita vya maarifa. Watu wapate maarifa, watu wapate ujuzi, watu wawe wabunifu. Ndio kitu ambacho China imefanya. China ipigana na vita vya umaskini hata siku moja. China inapigana na vita vya maarifa, watu wapate maarifa, watu wapate ujuzi, watu waweze kubuni vitu, kuwa na viwanda vidogo vidogo vya nyumbani. Ndio kitu China inafanya, watu waweze kuwa na kufungua biashara zao wenyewe. Biashara zao wenyewe, sio watu wategemee serikali waajiri au kwenda kuajiriwa kwenye kampuni ya mtu mwingine. Ndio kitu ambacho China anafanya. Lakini leo hii ukisema unataka kupigana vita vya umaskini, wape watu hela, waweke watu kwenye vikundi, alafu nawapa mikopo, ile ile inaisha ndugu yangu. Ni watu wajinga wamewapa hela. Ni kama vile ulete wa Marekani wote Afrika, alafu Afrika wote wapeleke Marekani ndani ya miaka mitatu, na Wamarekani waondoke kule wasichukue chochote, na Waafrika waondoke huko wasichukue, wataambia kule mtakuta nyumba na mabiashara kila kitu.
Na Wamarekani wanaambiwa njooni Afrika mtakuta manyumba na biashara kila kitu, msichukue chochote. Ndani ya miaka 3 wale wa Afrika ambao wako Marekani wanaomba msaada Afrika tena. Wanaomba hela imerudi kule ilikotoka. Wanaomba tena msaada Afrika kwa wazungu. Kwa sababu ni watu wajinga, wamepewa mali. Ni watu wangapi wamepata madini kwenye machimbo ya madini hapa Tanzania? Hela nyingi sana. Leo wana hela. Hawezi kumpa mtu mjinga hela. Maskini hapewi hela. Yesu kasema maskini usimpe hela. Maskini anahubiriwa nini? Habari njema, anahubiriwa Injili. Anapewa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sasa anasema watu wanaoleta tofauti kwenye maisha ni watu ambao wanatafuta maarifa. Hawa ni watu wanatafuta maarifa kwa gharama yote. Kwa sababu Biblia inasema bora hekima, jipatie hekima kwa mapato yako yote. Jipatie nini? Ufahamu. Bora hekima, jipatie kwa mapato. Uza kila kitu upate ufahamu. Uza kila kitu, ununue kitabu, ununue bando. Kuna kitu unasikiliza cha kulisha akili yako. Ukija kwenye kitabu cha Methali 23:23, inunue kweli wala usiuze. Mafundisho, maarifa na hekima. Usiuze. Ununue kweli wala usiuze. Yaani umenunua kweli, umesoma kitabu kweli, neno la Mungu. Umesoma neno la Mungu linakwambia hivi, simama nalo. Usimuuzie, usikubali ukamuuzia shetani lile neno akakubadilishia. Sababu shetani wewe unajua kabisa huyu ni mke wa mtu na ni mke wa rafiki yako, lakini shetani anakwambia ongea naye. Umeona umeiuza nini? Kweli yako. Kweli unajua kabisa huyu ni mke wa fulani, alafu shetani anakwambia ongea naye. Umeuza kweli yako ukanunua uongo. Sasa angalia, kwa sababu naambia inunue kweli wala usiuze, usiuze. Hekima, mafundisho na ufahamu. Usiuze. Usiuze, usimuuzie yule mwovu. Kwa ufahamu huo tutamshukuru Mungu kwa dakika moja. Basi tuendelee na somo letu linalosema difference makers, watu wanaoleta utofauti duniani. Na everyone can be a change maker. Kila mtu anaweza kuwa mtu anaweza kuleta mabadiliko tofauti. Kwa hiyo kila mtu ana hiyo nafasi. Kwa sababu gani? Kila mtu ana masaa 24. Na masaa 24 uliyopewa ili uweze kuleta nayo mabadiliko, uweze kuleta nayo mgeuko tofauti, uweze kuleta matokeo tofauti. Kama muda wako wa jana umekupa matokeo yale yale yanafanana na siku ya jana, ina maana ule muda umepotea. Kama ule muda wa jana hujaandika chochote, hujajifunza chochote, hujasikiliza kitu chochote kipya, na leo ukafanya kitu kile kile, ina maana kwamba ile siku imepotea. Ile siku ya jana imepotea. Ina maana kitu ulichosoma jana leo utasoma kitu tofauti. Kwa sababu sisi tunaona tunafundisha masomo tofauti kila siku, kwa sababu haitakiwi turudie kitu cha jana. Hata kama ni wewe unaweza kula chakula cha jana? Hapana. Nataka chakula fresh. Ndege tai hali mzoga. Ndege tai anakula nyama fresh, anaua anakula saa hiyo, anaua mnyama anamla saa hiyo. Hali mzoga. Tai sio kunguru. Kunguru anakula mzoga. Kwa hiyo lazima na uondoke kwenye eneo la makunguru la kula mzoga. Kwamba kitu ulichokifanya jana ndio unakifanya leo. Ina maana hii siku ya leo umeipoteza. Kitu ulichokifanya jana unakifanya leo. Hapana, haijakaa. Leo lazima ufanye kitu cha tofauti. Ndio sababu Biblia inasema rehema za Mungu ni mpya kila siku asubuhi. Kwa nini Mungu aseme rehema zake zinafanana kila siku? Rehema za Mungu ni mpya kila siku asubuhi. Ni tofauti. Kwa sababu Mungu ndio change maker namba moja. Tumshukuru Mungu dakika moja. Baba Jehova, katika jina la weza la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba Jehova, katika jina la weza la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba Jehova, katika jina la weza la Yesu Kristo wa Nazareth. Mtakatifu, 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 Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo, Mungu wa wanafunzi wote wa Kingdom Business Clubship duniani. Baba Jehova, tunasema asante. Mungu wa kila mtu mwenye pumzi, kila mtu mwenye mwili, na msifu Bwana katika jina la weza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, tunasema asante kwa majira haya ya saa 7 tunayafurahia na kuyashangilia katika jina la weza la Yesu Kristo Nazareth. Tunabariki ya majira ya saa 7 na kuyatakasa kwa damu ya Yesu Kristo Nazareth. Tunabariki ya majira ya saa 7 na nuru ya Kristo Afya ya Kristo, utajiri wa Kristo, hekima ya Kristo, maarifa ya Kristo, mafunuo ya Kristo, ujuzi wa Kristo, ubunifu wa Kristo, upendo wa Kristo, imani ya Kristo, matumaini ya Kristo, uaminifu wa Kristo, furaha ya Kristo, amani ya Kristo nyingi kama mchanga wa pwani, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, tunasema asante kwa majira ya saa 7. Tunafungua malango ya saa 7 kwa damu ya Yesu Kristo Nazareth. Tunafungua malango ya kujifunza neno la Kristo. Tunafungua malango ya kuwa difference makers, watu wanaotengeneza utofauti. Tunafungua malango ya kazi, malango ya biashara, malango ya huduma. Tunafungua malango ya spidi ya Kristo, ya kufikiri, ya kutafakari, ya kusoma, ya kuandika, ya kusikia na kuona, kuona maono, kuona ndoto, kuona maandiko, kuona fursa mbalimbali katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth, kuona vitu na watu katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, tunasema asante kwa kutuamsha asubuhi ya leo. Asante kwa kutupa akili ya Kristo, kutupa ufahamu wa Kristo. Asante kwa kutusamehe maovu yetu yote na kutuponya magonjwa yetu yote. Roho Mtakatifu, tunakaribisha katika majira ya saa 7 mpaka saa 8, uwe mwalimu wetu, utuonyeshe njia zako, tufundishe mapito yako. Karibu Roho Mtakatifu, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth tumeomba na kushukuru. Haleluya, amen. Okay, tuendelee na somo letu. Neno la Mungu linasema nini? Tuende kwenye Mathayo sura ya 4 mstari wa 19. Yesu aliona kina Petro ziwani wanavua. Neno la Mungu linasema akawaambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Nifuateni nami I will make you the fishermen, to make, takutengeneza, kuwa mtengenezaji wa tofauti, kuwa mtu wa kutofautisha. Yaani siku zote lazima uwe ni mtu wa kutofautisha, usifananishwe na watu wengine. Ni kwa nini tunasema usifananishwe na watu wengine? Ni kwa sababu kinachotesa Watanzania wote kitakutesa wewe, kitakutesa na wewe. Mimi ninachoamini, watu wote duniani wanaruhusiwa kuteseka isipokuwa mimi. Ndio kitu ninachoamini, watu wote duniani wanaruhusiwa kufanya nini? Kuteseka, kwa sababu wao ndio wamechagua, isipokuwa mimi. Lazima niwe mtu tofauti. Kila mtu anaruhusiwa kuteseka, kila mtu anaweza kuchagua kuteseka, lakini tofauti, mimi nimekataa kuteseka. Lazima uwe tofauti. Kila mtu anaweza kuchagua kuteseka, lakini mimi nimekataa kuteseka. Kwa hiyo sasa lazima ujue namna gani utaondoka. Yesu anawaambia nitawafanya kuwa wavuvi wa watu, atawatengeneza. Sana Yesu alikuwa anatengeneza watu kuwa watu wa tofauti. Hebu angalia kuvua samaki na kuvua hizi ni tofauti, ni utofauti mkubwa sana. Hawa ni samaki, hawa ni watu. Sasa na wewe lazima ukae chini ujiulize, umetofautishwa kwenye eneo gani? Kwa sababu kila mtu Mungu amemtofautisha kwenye alama za vidole, mapigo ya moyo, macho, kila kitu, damu, kila kitu tofautishwa. Sasa lazima uchunguze wewe umetofautishwa kwenye eneo gani. Sasa usipochunguza kwamba umetofautishwa kwenye eneo gani, utakuwa unafuata tabia za watu wengine za kidunia. Utakuwa unafuata tabia za kidunia. Kumbe lazima ukae chini ujiulize kila siku, hivi Mungu amenitofautisha kwenye eneo gani? Tofauti ya kutofautishwa kijinsia, kwamba wewe ni wa kiume na wewe ni wa kike. Je, kwenye siri ya maisha yako, kusudi la wewe kuwa hapa duniani, umetofautishwa kwenye kitu gani? Ni eneo gani ambalo Mungu amekutofautisha nacho? Yaani kwamba ni kitu gani ambacho wewe unacho unakijua zaidi ya mtu mwingine yote? Hicho ndio kitu kitakachowezesha wewe kutoka hapo ulipo kwenda kwenye sehemu nyingine. Na watu wengi sana, tena kwenye maandiko kutofautishwa. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Warumi 12:2. Warumi 12:2, neno la Mungu linasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, akili zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu, ili mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Sasa kugeuzwa akili, usifuatishe, yani lazima ugeuzwe akili, kwa sababu unakuta umeshafuata mambo ya dunia hii, mambo ya ulimwengu. Sasa ukishafuata mambo ya ulimwengu, huwezi kujua tofauti yako. Utajua tofauti tu kwamba wewe ni mwanaume, pia wewe ni wa kiume, ni wa jinsia ya kiume na wewe ni wa jinsia ya kike. Unajua kuwa mwanaume Kuna gharama ya kulipa. Na ukisikia mtu anaitwa gentleman, gentleman, gentleman sio kitu rahisi. Jesus is a gentleman. Umenielewa? Sasa haiwezekani kuitwa gentleman na hujapita mahali Yesu alikopita. Gentleman au gentlewoman ni kitu kigumu. Ukiangalia yule mwanamke, kwa mfano Mheshimiwa Rais wa Tanzania, yule ni gentlewoman, ni ametofautishwa. Angalia yule mama kansela wa Ujerumani, Merkel ni gentlewoman. Angalia Condoleezza Rice alikuwa gentlewoman. Asha Rose Migiro alikuwa gentlewoman. Ametofautishwa. Sasa ili kuitwa gentleman kuna gharama ya kulipa. Kuna gharama ya kulipa. Unasikia huyu mtu ni gentleman. Yesu alikuwa ni gentleman. Una sifa ambazo za kuitwa gentleman. Sio kitu kirahisi. Sio kitu kirahisi. Utaitwa tu, utaambiwa huyu ni wa kiume na huyu ni wa kike. Lakini mjomba, kufika kwenye eneo la kuitwa gentleman, gentlewoman sio kitu rahisi. Umegusa maisha ya watu, umelipia gharama. Kwa hiyo lazima ujitahidi uhakikishe kwamba kuna kitu unachokifanya ambacho kinakutofautisha na watu wengine. Na mpaka uitwe gentleman, gentlewoman, lazima umegusa maisha ya watu. Umefanya kitu ambacho kimegusa maisha ya watu. Sasa kama kila siku asubuhi utaamka na masaa 12 ya mchana na masaa 12 ya jioni hujagusa maisha ya mtu yoyote. Ukiangalia sisi tunapofundisha kila siku tunagusa maisha ya watu. Kila siku tunafundisha tunagusa maisha ya watu. Kwa sababu sisi ndio kitu, mwisho wa siku unaitwa gentleman. Kwa nini? Umegusa maisha ya watu. Tunakwenda barabarani kuhubiri barabarani, tunagusa maisha ya watu. Tunakwenda kwa watoto yatima, unagusa maisha ya watu. Tunakwenda kwa wajane, unagusa maisha ya watu. Tunakwenda kutunza mazingira, unagusa maisha ya watu. Tunakwenda mahospitalini, unagusa maisha ya watu. Tunakwenda magereza, unagusa maisha ya watu. Tunakwenda kwa watoto wa mtaani, unagusa maisha ya watu. Lazima uguse maisha ya watu, ndio jina litakamilika kuitwa gentleman. Ni mtu ambaye anagusa maisha ya watu. Kwa hiyo ni eneo ambalo lazima ulifanyie kazi. Ni eneo ambalo lazima ufanyie kazi. Kwa hiyo ni eneo ambalo nataka tunaliangalia kwa siku ya leo, kuwa tofauti. Kuna job makers na job seekers. Kuna watu wanaotengeneza kazi, kuna watu wanaotafuta kazi. Sasa wewe uwe ni mtu ambaye unatengeneza kazi, job makers and job seekers. You have to make a job. Unatengeneza kazi, unatengeneza ajira. Lazima uondoke kwenye job seekers, uondoke kwenye kutafuta kazi, uanze kutengeneza kazi. Kwa sababu leo tuna kazi ya yai, kazi ya Yesu, kazi ya Adam na kazi ya Injili. Hizi ni kazi tatu ambazo unaweza kuzitumia ukatengeneza ajira. Kwenye kazi ya Yesu ni vitu vinavyohusiana na watu. Kazi ya Adam ni shughuli zote zinazohusiana na mazingira, na kazi ya Injili ni habari njema, ni kuhubiri habari njema. Kwa hiyo sasa lazima uangalie uweze kuwa ni mtu ambaye unaweza kutengeneza kazi. Unaweza kutengeneza kazi. Unaweza kutengeneza kazi. Tofauti na hapo maisha yanabaki yale yale. Na fikiri kuibadilisha dunia, usifikiri kubadilisha kijiji, kwa sababu sisi utaona kabisa katika tunapomshukuru Mungu utasikia tunasema wanafunzi wa Kingdom Business dunia nzima, duniani, wanafunzi wa Kingdom Business duniani. Sisi tunafikiria kuibadilisha dunia, sio kubadilisha kijiji. Unafikiri kubadilisha dunia alafu unaanzia kijijini, unaanza na kijiji. Lengo lako ni kuibadilisha dunia. Lengo lako ni kubadilisha dunia, kwa hiyo lakini unaanza kubadilisha kijiji, unaanza kubadilika wewe mwenyewe kwanza. Unabadilisha mke wako, unabadilisha familia yako, unabadilisha majirani zako, unaendelea kidogo kidogo mpaka unakwenda kiwango cha kata, cha kijiji, kata, tarafa, wilaya, mkoa, taifa, unaenda ulimwenguni. Kwa hiyo lazima ujue kabisa kwamba uwe ni mtu ambaye unapenda mabadiliko, unapenda kuwa tofauti, unapenda matokeo tofauti. The difference maker ni watu wanaotengeneza utofauti kwenye maisha yao. Kila kitu unaona anafanya tofauti, kila kitu.
Afanye kama watu wengine wanavyofanya. Yaani unaona watu wote wana smartphone wanaitumia kwa kazi gani? Wewe utumie smartphone kwa kama watu wengine wanavyotumia. Unatumia smartphone kwa kazi tofauti kabisa. Inaweza kuwa ni ofisi yako, ni ofisi yako. Inaweza kuwa ndio benki yako, ndio duka lako. Inaweza kuwa smartphone ndio mtambo wako wa internet. Kwa mfano mimi natumia smartphone kama mtambo wa internet. Internet ya kawaida ikata na washa smartphone. Na connect smartphone. Kwamba internet nisiondokewe na internet. Internet ikisumbua tu nawasha smartphone. Natumia kwenye sasa kuna mtu, kila mmoja anatumia kwa matumizi tofauti. Yanakuletea faida. Sasa kama muda wote mimi niko kwenye laptop, niko kwenye kompyuta mezani, nahitaji smartphone yani? Sihitaji smartphone. Smartphone natumia kama mtambo wa internet. Kwa sababu muda wote mimi niko kwenye kompyuta, niko kwenye kompyuta yangu ya mkononi, kompyuta yangu ya mezani. Kwa hiyo sina muda wa kutumia smartphone kwa sababu kila kitu ninachokihitaji kwenye smartphone nakipata kwenye kompyuta yangu. Kwa hiyo unakuta kila mtu anakuwa na matumizi, unakuwa tofauti tofauti na watu wengine. Unakuwa tofauti na watu wengine. Na ndio sababu sekunde moja tu inatengeneza tofauti. Sekunde moja tu. Kwa sababu unaambiwa kila sekunde moja ina maana. Kwamba sekunde moja ndio iliyotengeneza dakika moja. 1 second makes 1 minute. Sekunde moja imetengeneza dakika moja. Na 1 minute makes 1 hour. Dakika moja imetengeneza lisaa. Na 1 hour make 1 day. Lisaa moja ndio limetengeneza siku. Na siku moja ndio imetengeneza wiki. Na wiki ndio imetengeneza mwezi. Na mwezi ndio imetengeneza mwaka. Na mwaka ndio umetengeneza miaka 10 na kuendelea. Angalia sekunde moja tu imetengeneza dakika. Ile dakika ikatengeneza lisaa. Ile lisaa ikatengeneza siku. Ile siku ikatengeneza wiki. Ile wiki ikatengeneza mwezi. Mwezi ukatengeneza mwaka. Mwaka ukatengeneza miaka 10 na kuendelea. Sasa angalia jinsi gani utofauti ulivyo, kwamba kila dakika moja inaleta tofauti ya kutengeneza kitu kikubwa zaidi. Kila sekunde moja inaleta tofauti ya kutengeneza kitu kikubwa zaidi. Sasa kama wewe hujautumia muda wako vizuri, kuna majuto yanakuja mbele ya safari. Kwa sababu kutokutumia muda vizuri leo, unakula future yako, unakula kesho yako. Yaani kutokutumia muda vizuri leo. Kwa sababu leo unaona kuna wazee wengi maskini walikula uzee wao wakiwa vijana. Ule muda wao wa ujana, walikula muda wao wa uzee wakiwa vijana. Walikula muda wa uzee wakiwa vijana, leo anateseka. Kwa sababu Biblia inasema mkumbuke muumba wako wakati wa ujana wako. Kwamba lazima uwe ni mtu ambao unatengeneza vitu vya tofauti, na ni mtu ambao unapenda vitu vya tofauti. Ni mtu ambao unapenda vitu vya tofauti. Usikubali tu kukaa kwenye mazingira ya aina moja, yatakutesa mbele ya safari. Yatakutesa mbele ya safari. Neno la Mungu linasema nini? Mathayo 9 mstari 36 na 37. Mathayo 9:36 37, neno la Mungu linasema, na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo Yesu akawaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Wewe ukitaka kujua kwamba Yesu ni mtu alikuwa anapenda vitu vya tofauti, anasema yeye ni mti wa uzima, yeye ni mkate wa uzima, yeye ni maji ya uzima. Angalia vitu hivyo, vitu havifanani na kitu anachokisema, kwa sababu alikuwa ni mtu anayetengeneza tofauti. Kila siku akiamka anachukua chai, amealikwa nyumbani kwa mtu, anachukua chai na mkate, anasema hii ni damu yangu, huu ni mwili wangu, kila mtakaponikumbuka tumieni hivi vitu. Ni vitu vya tofauti. Ni vitu. Wakati Yesu anatoka kubatizwa, aliongozwa jangwani, akupelekwa New York, alipelekwa jangwani siku 40, hakupelekwa New York, hakupelekwa New York, hakupelekwa mjini, alipelekwa jangwani. Sasa lazima ni mtu ambaye alizaliwa tangia kuzaliwa kwake yenyewe ni tofauti.
Mungu alisema neno tu akatokea. Wakati sisi Adam alikuja hapa kwa udongo, mwanamke alikuja hapa kwa mfupa, sisi tulikuja hapa kwa tone la maji, na Yesu Mungu alitamka tu akatokea. Ni tofauti. Na tofauti. Hata akiwa tumboni kwa mama yake hakushiriki chakula chochote ambacho mama yake alikuwa anakula. Supply yake ilikuwa inatoka mbinguni moja kwa moja. Yesu hakukatwa kitovu, lakini Yesu alitahiriwa. Kwa sababu angelikatwa kitovu, angelishiriki dhambi ya urithi ya Adam. Hakujiunganisha na yule mama kabisa. Kwa sababu hata wakati anaambia mama yako yuko hapo nje na ndugu zako wako hapo nje, anasema ndugu zangu ni wale wanaomtumikia Mungu. Kwa sababu anajua mimi sikushiriki kitu chochote cha huyu mama. Huyu mama alikuwa ni container, ni chombo cha kunibebea mimi, lakini sikushiriki chochote cha huyu mama. Sasa lazima ukae chini ujue kabisa kwamba Jesus is a difference maker. Yupo, so alikuwa. Yesu yupo, Yesu anaishi. Yesu anaishi. Kwa hiyo lazima ujitahidi uone kabisa watu wanaotengeneza tofauti ni watu wanaosaidia watu wengine. Watu wanaosaidia watu wengine. Na nataka tu nikupe vitu ambavyo mtu anayetengeneza tofauti anamiliki vitu gani. Mtu anayetengeneza tofauti, mtu anayetaka matokeo ya tofauti anamiliki nini? Kwanza anamiliki nguvu, driving force, yani shauku. Yaani yule mtu anayependa vitu vya tofauti anamiliki nguvu ya kuwa na shauku, ya kuwa na msukumo wa kutaka kubadilisha vitu. Anamiliki hiyo nguvu ya kutaka kubadilisha kitu kiwe kitu fulani, mti kuwa kiti. Anabadilisha mti, anabadilisha mti kuwa kiti. Huyu ni mtu anayetengeneza tofauti, anamiliki nguvu, anamiliki shauku. Namba mbili, anamiliki mental health, akili, anamiliki afya ya akili. Maana yake ana akili njema, ni mtu anayemcha Mungu, mtu anayemiliki, anayetengeneza tofauti, anamiliki akili njema, yaani akili yenye afya. Mtu anayetengeneza tofauti anamiliki focus, mtazamo. Yaani yeye ana focus kwenye kitu kimoja tu, ashiki vitu vingi. Anataka kubadilisha dunia kwenye eneo fulani, kama Bill Gates. Yeye anasema anataka kubadilisha dunia kwenye eneo la technology, software technology. Na ndio anafanya mpaka leo, hajabadilisha kazi. Unaona, mtu anayemiliki, mtu anayependa, anayetengeneza tofauti, anamiliki connections, ana connection mbalimbali, ana connection. Huyu ni mtu anayemiliki, anayetengeneza tofauti, anajua watu na vitu, anamiliki connection. Sasa leo hii kama hauna connection, haumiliki watu na vitu, hauna watu na vitu, ni vigumu sana wewe kufanya vitu vya tofauti. Ni vigumu sana. Kwamba watu wanaotengeneza tofauti tu, ana connection, ana muunganiko na watu mbalimbali, watu na vitu. Na kitu kingine, huyu mtu ni mtu ambaye ana dhamira njema na jamii, intention, ana dhamira njema na jamii, kwamba ana dhamira ya kutatua matatizo ya jamii. Kwa mfano, mtu aliyetengeneza magari, aliyetengeneza simu, aliyetengeneza ndege, alikuwa na dhamira njema. Aliyetengeneza saa, kuhusu watu watumie, waende na muda vizuri, watu wasichelewe, watu wasitembee kwa miguu muda mrefu, watu wanateseka, wakatengeneza magari. Alikuwa na dhamira njema kugusa maisha ya watu. Na kitu kingine, mtu anayetengeneza tofauti anamiliki muda, anamiliki muda, anamiliki muda, yaani muda wake amuuzii mtu, anamiliki muda wake mwenyewe, kwa sababu huwezi kutengeneza tofauti kama muda wako umemuuzia mtu mwingine, unalipwa mshahara kwa mwezi. Huwezi kutengeneza tofauti. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba huyu mtu anamiliki nguvu, shauku, anamiliki akili njema, ana focus, ana connection, ana dhamira njema na anatumia muda wake vizuri. Anamiliki masaa yake 24 mwenyewe. Anamiliki masaa yake 24 mwenyewe.
Kwa hiyo sasa lazima ujue kabisa ile ni eneo la msingi, ni eneo la msingi kwamba kama una shauku kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 19, hebu tuangalie neno la Mungu linasema nini. Warumi 8:19, neno la Mungu linasema, kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Yaani kila mtu anasubiri kwa nguvu, kwa shauku kubwa. Hawa walokole watafunuliwa na nini? Hawa walokole watakuja na teknolojia gani? Watakuja na uchumi gani? Watakuja na nini? Sasa walokole wenyewe, yaani kanisa linapata uchumi wa serikali. Sasa ile kanisa litatokaje huko hapo lilipo? Kanisa lijajitofautisha. Kanisa limepata mkumbo wa serikali. Kanisa lijajitofautisha. Lakini kanisa lingelikuwa na mfumo wake wa biashara na serikali na mfumo wake wa biashara, leo hatusingelipata changamoto tunayopata leo. Leo serikali ingelitumia mfumo wa kanisa wa kufanyia biashara wakati wa corona kama hii. Sasa kanisa linalalamika na serikali inalalamika. Serikali inasema uchumi umeshuka, kanisa linasema hakuna hela. Umeona changamoto iliyopo? Kwa sababu kanisa halina mfumo wake wa biashara. Mfumo ambao kanisa linatumia ni mfumo wa serikali, ni mfumo wa darasa la kwanza mpaka chuo kikuu. Ndio mfumo ambao kanisa linatumia. Hawa watu wote unaoona wako kanisani wanaotoa mafungu wa 10 ni hawa watu hao, ananunua kitu 2000, anauza 10,000. Hao ndio wanaoibia wateja, hao ndio wanaoibia serikali, wanakopa kodi ya serikali, hao wanatoa rushwa, hao kila kitu, kwa sababu mfumo wanaotumia ni wa kidunia. Kanisa lina mfumo wake. Kanisa huko tunakoenda, kanisa litakonda, litakonda. Unajua kukonda kwa sababu gani? Kanisa linahamia kwenye internet. Ikishahamia kwenye internet, hamna mtu anaenda kanisani tena. Mtu kama aendi kanisani, mchungaji anamhubiria, wakati mtu anatafuta mtu wake kwenye internet wa kumsikiliza, alafu akishamsikiliza kama ni sadaka anatuma huko huko na M-Pesa, na mifumo ya malipo itakuwa imeshakuja mingine mingi kuliko M-Pesa, mizuri kuliko nini? Kuliko M-Pesa. Unaona? Sasa kama mfumo wa Bitcoin. Bitcoin inafanya kazi vizuri kuliko M-Pesa. Kwa sababu Bitcoin, M-Pesa inapita benki. Bitcoin haipiti benki. Inatoka kwa mteja hadi kwa mteja, full stop. Ikitoka kwangu inaenda kwako. Serikali haijui kwamba mimi nimekupa nini leo. Lakini leo ukituma hela na M-Pesa, serikali inajua kwamba umetuma nini, kiasi gani na M-Pesa. Itakuja mifumo tofauti na makanisa yatakuwa ni mengi, na kutakuwa kuna makanisa ya dakika 28 mwisho, dakika 28, ibada ya dakika 28. Ukizidisha hakuna mtu anakusikiliza. Hakuna mtu anakusikiliza. Ana muda mrefu kwa sababu anataka kusikiliza na mtu mwingine. Itakuwa ni dakika 28 tu kwenye mtandao. Ikizidi hapo anakata, ana switch kwa mtu mwingine kwa sababu anajua yule mwingine ana dakika 28. Nataka nimsikilize yule mwingine. Kwa hiyo kanisa itakuwa ni tofauti kabisa. Tofauti kabisa. Kwa hiyo lazima tuangalie kufanya vitu vya tofauti. Na ndio sababu sisi tumeamua kuja na mfumo wa Biblia wa kufanya biashara. Kingdom business ni mfumo wa kibiblia wa kufanya biashara, ni mfumo wa Mungu, ndio mfumo ambao kanisa lilikuwa linatakiwa utumie. Mpaka sasa hivi kanisa linatumia mfumo wa shule. Linatumia mfumo wa shule. Huo mfumo unaruhusu wizi, unaruhusu kusema uongo, unaruhusu kutoa rushwa, unaruhusu vitu chungu nzima. Kwa sababu shuleni ufundishwi imani wala ufundishwi uumbaji. Kule Mungu hataji. Kule wanafundisha mambo ya kidunia. Sasa lazima uwe makini, uwe ni mtu ambaye unapenda tofauti. Unapenda tofauti. Na kwa mfano leo hii ukiambiwa mtu yote ambaye anatengeneza tofauti ana T tano, T, tukisema T, 5 T's. Hizi T tano. Mtu ambaye anatengeneza tofauti Ana T tano ambazo anazifanyia kazi. T ya kwanza, T namba 1 ni time, muda. Mtu anayetengeneza tofauti ni mtu ambaye anatumia muda vizuri, anajua thamani ya muda wake, anajali muda wake, anaukomboa muda wake. T ya pili ni talent. Mtu anayeleta tofauti, anayetengeneza tofauti, ana kipawa, anajua kipawa chake, anajua karama yake, anajua kitu ambacho Mungu amemwitia hapa duniani. T ya tatu ni test. Test ni mtu ambaye anajaribu kila kitu. Test. Biblia inasema jaribuni mambo yote kama tendo lililo jema. Test. Mungu anasema nijaribuni kama sijawafungulia madirisha mbinguni. Test. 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 T ya nne ni together, together, together. Mungu anasema si vyema huyu mtu kuwa peke yake, nitamfanyia msaidizi atakayefanana naye. Together. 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 Ina maana utajaribu vitu kwa pamoja, vitu na watu. Unajaribu vitu na watu. Watu wanajaribiwa, maana yake interview, na vitu vinajaribiwa kama vinafanya kazi. T namba 5. Ukikamilisha T namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, unapata treasure, hazina. Umekamilika. Hizi ni T tano ambazo mtu anayetengeneza utofauti kwenye maisha yake anazimiliki. Anamiliki muda, anamiliki kipawa chake, anamiliki uwezo wake wa ability, ule uwezo wa kujaribu vitu, ana uwezo wa kuthubutu, huyu mtu anajaribu, ina maana hana hofu, ni mtu sio muoga, ni mtu anaweza anapenda vitu vipya. Test, ana test na pia together. Yaani huyu ni mtu ambaye hata Yesu alisema mkiwa mnasali usiseme baba yangu aliyoko mbinguni, sema baba yetu aliyoko nini. Lazima uhusishe watu wengine together. Kuna watu ambao utawahusisha kwenye mambo yako. Kuna watu ambao utawafundisha, kama vile mimi nahitaji wanafunzi, we learn together, tunajifunza pamoja. Mimi ninapofundisha hapa, mimi mwenyewe najifunza na wao wanajifunza together. Yesu anasema kwamba Mungu anasema si vyema huyu mtu kuwa peke yake, nitamfanyia msaidizi atakayefanana naye. Ukishakamilisha kwa pamoja, kumbuka huwezi kuwa tajiri ukiwa na mteja mmoja tu. Kweli uongo? Unakuwa tajiri ukiwa na wateja wengi. Leo Bakhresa ni tajiri kwa sababu ana wateja, ni bilionea kwa sababu ana wateja wengi kwenye bidhaa zake, kwenye huduma zake. Kwa hiyo hizi ni T tano ambazo mtu yote anayetengeneza utofauti, mtu anayependa utofauti anazimiliki. Kama hizi T tano hazifanyi kazi kwako, huwezi kufika kwenye hazina. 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 Lazima ujaribu kipawa chako, lazima ujaribu muda wako, lazima ujaribu watu na vitu. Lazima utakuwa utapata hazina, utapata fedha, utakuwa na hazina. Utakuwa na hazina. Lazima umjaribu Mungu pia, kama anasema nijaribu, jaribuni kama sijawafungulia madirisha ya mbinguni nikawamwagieni baraka. Sasa hizi ni T tano lazima uzimiliki. Usipoweza kumiliki hizi T tano, hakuna kitakachotokea, hakuna tofauti itakayotokea. Kinachotesa Watanzania wote kitakutesa na wewe pia. Lazima ujue kabisa kwamba Watanzania wanateseka kwa sababu hawatumii muda vizuri. Watanzania wanateseka kwa sababu hawajitambua vipawa vyao, kitu gani ambacho Mungu ameweka ndani yao. Wanateseka kwa sababu ni waoga kujaribu. Kumwambia aondoke hapa aende Nairobi, aende Kampala, aende sehemu fulani akajaribu kitu kingine, anaogopa. Anataka kwenda mahali kuna ndugu, anaogopa. Mtanzania anateseka kwa sababu anaogopa kushare maono yake na ndoto yake na mtu mwingine. Anajua huyu mtu ataiba mawazo yake.
Anaogopa mtu kumwibia mawazo yake. Umeona? Mtu akikuibia wazo lako, Mungu anakupa nzuri kuliko lile. Hiyo ndio siri ya Mungu. Na Mungu akukupa likae kwako. Mungu acha mtu akichukua lile, Mungu anakupa nzuri kuliko lile. Wanakosa hazina, wanakosa kitu ambacho wamekiweka kwa ajili ya kizazi na vizazi. Mtu mwema huachia watoto wake, watoto watoto wake urithi. Anakosa hazina. Hazina hii ni mali. Sasa leo kama una hazina, nchi yako haina hazina, benki yako haina hazina, kampuni yako haina hazina, hakuna kitu. Imetokea changamoto kama ya corona, ungekuwa unatumia hazina ambayo ulikuwa umeweka, lakini leo unakuta una hazina, unaanza kulalamika, unaanza biashara zinayumba, wageni hakuna, vitu haviendi, unashikwa na pressure, unakufa. Ulikuwa na hazina, hazina inakuongezea muda wa kuishi. Kwa sababu Yesu anasema wekeni hazina yenu wapi? Mbinguni. Hazina inakuongezea muda wa kuishi. Brother, pesa ni sabuni ya roho. Kweli uongo? Ukiwa na pesa brother, unajisikia tofauti tofauti. Na ukiwa na pesa na huku unaumwa, tofauti ni kubwa sana na maskini. Maumivu ya maskini na huku anaumwa na maumivu ya tajiri na huku anaumwa ni tofauti tofauti kabisa. Tajiri ana uhakika, tajiri ana hela ya kumpa dokta. Nakumbuka nilipata changamoto ya kiafya Marekani. Mimi naendaga hospitali kubwa kubwa sana, sababu natibiwa bure. Tuko pamoja. Wakati dokta amenichoma sindano ya drip, kunaekea drip, kuna basket kapu limekuja lina mifuko kama ya nusu kilo kilo nusu kilo nusu kilo, ina barafu ndani. Zile barafu ni kwamba ni kwa ajili ya kuwekewa kwenye mkono pale walipoweka drip, ili drip inapoingia usipate maumivu. Sasa yale mabarafu ili ilete baridi, unaishika kama unaisagasaga hivi, haitoki kwenye ile mfuko, kama unaisagasaga unaibonda bonda hivi, alafu unaweka pale kwenye mkono hivi. Brother, unahudumiwa. Ndio sababu nikasema tajiri kwenye maumivu ya sikii kama maskini. Tajiri nikasema tajiri kwa sababu tajiri anapewa dawa za maumivu. Analipa hela, anapewa dawa za nini? Asikii maumivu. Tajiri anaenda kutibiwa mahali ambako kuna ganzi ya kisasa. Maskini anatibiwa mahali ambako hakuna ganzi. Maskini anapata ajali, anashonwa bila nini? Bila ganzi. Tajiri anashonwa na ganzi, asikii maumivu. Kwa maumivu ya maskini na maumivu ya tajiri mpaka kwenye ndani ya hospitali ni tofauti. Muda wangu umeisha. Kwa hiyo ni eneo ambalo nilikuwa nataka tu ulijue tu, litakusaidia mbele ya safari, ni kwamba uwe ni mtu ambao unapenda vitu vya tofauti. Na nimekwambia usipende kupigana na vitu ambavyo vipo. Unatakiwa ubadilishe, utengeneze kitu kipya ili kile kilichopo kionekane ni cha zamani. Kwa hiyo lazima uangalie. Na kitu kingine ambacho cha mwisho tumalizie, kitu ambacho kitakusaidia sana. Mimi nakumbuka wakati nikiwa na asthma, nilikuwa kuna vitu vilikuwa vina trigger asthma yangu. Kutrigger, unajua maana yake? Vinaamsha ile asthma. Kwa mfano vumbi ambalo limekaa mahali muda mrefu. Kwa sababu mimi sehemu kama hizo sitaki hata kugusa kabisa. Naombaga mtu mwingine aguse. Vumbi likikaa mahali muda mrefu tu hivi linasumbua. Umeona? Sasa kuna kitu kina trigger, labda maji kama ya mkojo wa panya, popo, vitu kama vile, ile ni mbaya pia. Ndio allergy ambayo nilipimwa allergy siku 14. Nikaambiwa kwamba allergy yako ni vumbi, na kama sehemu kuna panya wamepita, mkojo wa panya ama panya wamejisaidia pale, popo nini wamejisaidia, nyumba yenye popo usikae, na nyumba hiyo ina madirisha makubwa, umeelewa, upate hewa ya kutosha. Sasa kuna vitu vina trigger kuwa mtu wa tofauti. Kuna vitu vina trigger mtu kuwa nini? Mtu wa tofauti, ambao vinaamsha kipawa, vinaamsha vitu. Namba moja ni kwamba wewe unapenda nini? Kitu namba moja, what do you love? Wewe unapenda nini?
Hicho kitu kama unakipenda kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote, kwa akili yako na kwa nafsi yako yote, utaleta tofauti kubwa kwenye jamii. Hicho kitu unataka ukifanya, kama ni biashara, ni huduma, ni ubunifu, unaipenda kwa kiasi gani? Unapenda kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote na kwa nafsi yako yote, utaona hicho kitu kwenye mkono wako. Namba mbili, wewe ni mzuri kwenye kitu gani? Kwa mfano mimi naweza kuambia mimi ni mzuri kwenye kujifunza, au mimi ni mzuri kwenye kusearch vitu kwenye internet. I'm so good in searching. Naweza kiniambia kitu chochote naweza kutafuta kwenye mtandao. Au mtu anakwambia mimi ni mzuri kwenye utengenezaji wa magari, mimi ni mzuri kwenye utengenezaji wa simu. Anajua, lazima ujue kwamba wewe ni mzuri kwenye eneo gani. Watu wamejiangalia uzuri kwenye sura tu, alafu wakajiona hawapendezi, wakajiona wabaya. Kwa hajajiangalia uzuri kwenye ujuzi alionao. Wewe ni mzuri kwenye kitu gani? Yaani kitu cha kwanza kwamba namba moja ni kwamba ni kitu gani unachokipenda. Namba mbili, wewe ni mzuri kwenye kitu gani? Wewe ni mzuri kwenye kujifunza, ni mzuri kwenye kufanya kazi, ni mzuri kwenye kutokata tamaa, ni mzuri kwenye kuthubutu. Lazima ujiulize wewe ni mzuri kwenye kitu gani? Sasa kama hujui kama wewe ni mzuri kwenye kitu gani, vitu havitokei. Vitu havitokei. Lazima juu utajua mimi ni mzuri kwenye eneo fulani na watu wananipenda kwa sababu ile eneo mimi nafanyaga vizuri kuliko mtu mwingine yoyote. Hata umeajiriwa kwenye kazi ya mtu, unajiuliza hivi mimi ni mzuri kwenye kitu gani? Ni mzuri kwenye uaminifu. Hata nikiachia kampuni leo kama Daniel, Nebukadnezar alipelekwa jangwani, porini, kula majani na wanyama miaka 7. Daniel akashika nchi ya Babylon. Nebukadnezar akaja, Daniel akamrudishia nafasi yake, akaendelea kuwa msaidizi wake. Alikuwa ni mzuri kwenye uongozi, kwenye leadership. Sasa wewe ni mzuri kwenye management, ni mzuri kwenye uongozi, kwenye utawala, kwenye uongozi, ni mzuri kwenye kitu gani? Kwenye ufundi, kwenye ubunifu, ni mzuri kwenye mapishi, ni mzuri kwenye malezi, ni mzuri kwenye usafi, ni mzuri kwenye mazoezi, ni mzuri kwenye kitu gani? Ili lazima ujue kwamba wewe ni mzuri. Ile ndio inaamsha utofauti, inaleta utofauti wa mtu. Ujue wewe ni mzuri kwenye kitu gani? Watu wameangalia sura tu na maumbile yao, wakaacha kuangalia vipawa walivyonavyo, wakaacha kuangalia vile vitu Mungu alivyoweka ndani yao, kwamba yeye ni mzuri kwenye eneo gani. Wewe ni mzuri kwenye kuhubiri Injili, ni mzuri kwenye kushawishi watu kiroho, wampate Yesu, ni mzuri kwenye kuvuna nafsi. Wewe ni mzuri kwenye kitu gani? Lazima ujue kuna kila mtu ni mzuri kwenye kitu fulani. Kuna mtu ambaye ni mzuri kwenye wizi wa mabenki, kweli uongo? Kuna mtu ambaye ni mzuri kwa wizi wa toyo, anaiba toyo tu na hajawahi kukamatwa mpaka leo. Unajua kuna mtu wa namna hiyo. Kuna mtu ni mzuri kwenye ile eneo. Kuna mtu ni mzuri, unaambia kuna mtu ni mzuri wa kuiba kwenye maduka tuna silaha na hajawahi kukamatwa. Kuna polisi mmoja hapa Arusha aliniambiaga, kuna jamaa mmoja ni mwizi, anaibaga na silaha, lakini aendagi na mtu, anaendaga mwenyewe tu. Hatujawahi kumkamata mpaka leo. Umesikia? Anaendaga mwenyewe kwa sababu anajua akienda na mtu mwenzake akamata atamtaja, anaenda mwenyewe, kwamba yeye ni mzuri akienda mwenyewe. Lakini akienda na watu kwenye soko la Isa kuna mabroka wengi, anakwambia mimi ni mzuri kuanzia saa 3:30 mpaka saa 4:30, lisali moja tu natengeneza pesa. Baada ya hapo anakwambia I am horrible, sifai, nikiingia tu naliwa. Umeelewa? Ni mzuri ile lisali la kwanza limoja tu, lisali moja. Wengi ndio wanasema hivyo, mimi ni mzuri ile lisali la kwanza. Tuko pamoja? Sasa lazima ujiulize wewe ni mzuri kwenye eneo gani. Baada ya hapo hawatrade, anafunga kompyuta, anaenda kwenye shughuli zake nyingine. Tuko pamoja? Namba 3, what do you know? Wewe unajua nini? What do you know? Cha kwanza tumesema unapenda nini? Cha pili, wewe ni mzuri kwenye kitu gani? Cha tatu, unajua nini? What do you know? Najua kupika chakula, najua kupika biriani, najua kutengeneza magari, ninajua kusuka nywele, ninajua kufanya usafi, ninajua kutunza bustani, ninajua. Unajua nini? What do you know?
Kile unachokijua ndicho kitakacho kutengenezea utofauti. Unajua nini? Hivi ni vitu vitatu vya msingi, lazima ujiulize. Unapenda nini? Wewe ni mzuri kwenye kitu gani? Na unajua nini? Ukishakamata hivi vitu vitatu, ukisha vistadi, ukavijua unavyo, tayari maisha yako yameshabadilika. Lakini sasa unakuta huwa hujijui hata wewe ni mzuri kwenye nini. Umeelewa? Hujijui wewe ni mzuri kwenye kitu gani? Ni kwenye mapishi, ni kwenye malezi, ni mzuri kwenye ujuzi fulani. Yaani hakuna eneo ambalo unajua wewe ni mzuri. Ni kwa sababu unakuta hujafanya mazoezi ya hivyo vitu. Kuna mtu ni mzuri kwenye kufanya mazoezi, kweli uongo? Kiangalia hata mwili wake tu, bodybuilder, mwili umekaa vizuri kwa sababu ni mzuri kwenye mazoezi. Akosi kwenda kwenye mazoezi. Akosi. Sasa na unajua nini? Unajua nini? Tangia ulipozaliwa mpaka leo ni kitu gani ambacho unajifunza ambacho unakijua? Kama vile mimi naweza kuambia mimi ni mzuri kwenye kuongea. Mimi ni mzuri, mimi naweza kuongea masaa 24 na nisirudie maneno. Nisirudie nini? Maneno. Mimi ni mzuri kwa sababu nina taarifa za kutosha. Na maneno ya kutosha. Nishaenda mahali kwenye msiba, nikaongea masaa 8. Jamaa mmoja akasema, "Ah, Jomba unaongea hujarudia, tangia nimekusikiliza hapo hujarudia maneno." Nikamwambia nayo hajaisha. Hichi ni kisima. Nakumbuka Mwakasege alisema tulikuwa kwenye semina ya vijana, akasema mwalimu ni library. Mwalimu nani? Ni library. Mwalimu ni maktaba. Ni maktaba. Haishiwi nini? Haishiwi taarifa. Mwalimu ni duka, ni store ya vitabu. Leo hii hakuna kitu ambacho atamuuliza Mwakasege ashindwe kujibu, kwa sababu ana taarifa zote. Anasoma kila siku, anafikiri kila siku, anafundisha kila siku. Kila siku. Kwa hiyo lazima ujue kabisa kwamba wewe ujue kwamba wewe ni mzuri. Kuna mtu ni mzuri kwenye umbea na kuna mtu mzuri kwenye uongo. Kweli uongo? Ni expert kwenye uongo, anaongea uongo unaofanana na ukweli. Na kuna mtu ni mzuri kwenye umbea. Umbea. Hebu niambie. Sasa lazima ujue wewe ni mzuri kwenye nini brother. Na kuna mtu mzuri kwenye kutengeneza watoto. Yeye ana watoto 9, 8, 10, 20. Na kuna mtu ni mzuri kwenye kuoa. Kila mwaka anaoa. Kila mwaka anaoa. Hebu niambie, sasa lazima ujue wewe ni mzuri kwenye eneo gani? Lazima ujue wewe ni mzuri kwenye eneo gani. Sasa hiyo ni homework inakuachia. Siku nyingine tukionana, uniambie mtumishi, mimi ni mzuri kwenye eneo fulani. Haijalishi liwe zuri liwe baya. Likiwa baya tunakutoa huko. Likiwa zuri tunakuongezea maarifa. Tunakuongezea nini? Maarifa. Kwamba lazima ujijue wewe ni mzuri kwenye eneo gani. Wewe ni mzuri kwenye eneo gani. Na tulishasema mwanadamu ana viungo 99. Kile kiungo unachokitumia sana ndicho kinachokuwa. Kile kiungo unachokitumia sana, maana wewe ni mzuri sana kwenye hilo eneo. Kama unafikiri sana, wewe ni mzuri sana kwenye akili. Ni mzuri kwa sababu unafikiri sana. Kwa sababu mtu anayenyanyua chuma, mikono na misuli, inaota misuli. Kweli uongo? Kwa hiyo ni mzuri kwenye kunyanyua chuma. Kila wewe jiulize katika viungo vyako 99 ni kipi ambacho kinakuwa kwa kasi? Lazima ujiulize ni kipi kinachokuwa kwa kasi. Wewe ni mzuri kwenye hilo eneo. Kwa ufahamu tutaishia hapo. Tutamshukuru Mungu kwa dakika chache tumalize. Kuna mtu ambaye ni mzuri kwenye utoaji, giving. Huyu ni mzuri kwenye utoaji. Yaani ukienda kwa, kuna bwana mmoja ni rafiki yangu, ni mzuri sana kwenye utoaji. Ukienda kwake una shida ya milioni 1, ulitaka yeye akupe 200,000, anakupa milioni nzima. Anakwambia wewe unataka 200,000 kwake, nyingine mwambie tena kutafuta sehemu nyingine, anakupa milioni nzima. Yeye ni mzuri kwenye utoaji. Na kuna mtu ni mzuri kwenye utoaji wa muda wake. Kuna mtu anatoa muda na vitu. Kuna mtu ni mzuri kwenye kujitolea, anaenda kwenye kazi za kijamii, kwa watoto yatima, kwa wajane, kwa wazee. Ni mzuri kwenye hayo maeneo, kwenye kutunza mazingira, kuombea wagonjwa magereza. Ameshika eneo moja tu katika hizi kazi za kijamii, na ni mzuri kwenye hilo eneo. Kwa sababu ukimuuliza kitu chochote kinachohusiana na watoto yatima, anaweza kukuambia A to Z. Anakuambia na vituo vyote ambavyo ametembelea vya watoto yatima, Kwenda kujitolea. Sasa lazima ujiulize wewe ni mzuri, kwa sababu hii haya mabadiliko madogo madogo yanaleta tofauti kubwa sana. Small small changes make big difference. Haya mabadiliko madogo madogo, lazima uingie kwenye mchakato wa mabadiliko madogo madogo ili alete tofauti kubwa kwenye maisha yako. Lakini kama hutaki kubadilika, hutaki tofauti, hutaki tofauti. Kama mwaka jana ulivyoishi mwaka jana ndio unaishi mwaka huu, utapata matokeo yale yale ya mwaka jana. Na hiyo ndio changamoto kubwa ya wanadamu, na hapo ndiko mateso yanakoanzia. Yaani ulichofanya mwaka jana ndicho unakifanya leo, hautamaliza salama, utamaliza na mateso. Kwa ufahamu tutaishia hapo. Tutamshukuru Mungu kwa dakika chache tumalize. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth.
Haleluya, haleluya.
Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth.
Tunakushukuru
Mtakatifu, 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 Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo, Mungu wa wanafunzi wote wa Kingdom Business Clubship duniani.
asante kwa ajili ya uzuri wako, nakushukuru kwa ajili ya wako, nakushukuru kwa ajili ya upendo wako, nakushukuru kwa ajili ya uzuri wako, nakushukuru kwa ajili ya nakushukuru kwa ajili ya Baba Mtakatifu,
Baba Jehova, tunasema asante. Mungu wa kila mtu mwenye pumzi, kila mtu mwenye mwili, na msifu Bwana katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth.
wewe ndiye ambaye unatawala, unatosha,
Roho Mtakatifu, tunasema asante kwa majira haya ya saa 8 tunafurahia na kushangilia katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth.
wa kuabudiwa ni wewe, kuinuliwa ni wewe, kusifiwa ni wewe, kwa kweli heshima ni wewe, wewe mamlaka ni wewe,
Tunabariki ya majira ya saa 8 na kuyatakasa kwa damu ya Yesu Kristo Nazareth. Tunabariki ya majira ya saa 8 na nuru ya Kristo, afya ya Kristo, tajiri wa Kristo, hekima ya Kristo, maarifa ya Kristo, mafunuo ya Kristo, ujuzi wa Kristo, ubunifu wa Kristo, upendo wa Kristo, imani ya Kristo, matumaini ya Kristo, uaminifu wa Kristo, furaha ya Kristo, amani ya Kristo nyingi kama mchanga wa pwani, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth.
Jina lako Yesu Mtakatifu, asante Yesu asante kwa upendo wako, asante kwa wema wako, asante kwa damu, asante kwa matendo yako. Nakushukuru kwa neno lako, nakushukuru kwa malaika, nakushukuru kwa fadhili zako, nakushukuru kwa fadhili zako Baba Mtakatifu, unatosha, unaweza, unatosha.
Roho Mtakatifu, tunasema asante kwa siku mpya ya leo. Asante kwa majira ya saa 8. Tunafungua malango ya saa 8 kwa damu ya Yesu Kristo Nazareth.
Wewe ni mfalme, wewe ni mwema, wewe ni mtakatifu,
Tunafungua malango ya kujifunza neno la Kristo. Tunafungua malango ya kazi, malango ya biashara, malango ya huduma. Tunafungua malango ya spidi ya Kristo, ya kufikiri, ya kutafakari, ya kusoma, ya kuandika, ya kusikia na kuona, kuona maono, kuona ndoto, kuona fursa, kuona vitu na watu.
Nakushukuru kwa roho aliyetazama, aliyelekeza mtaani, wale Bwana Baba
Tunafungua malango ya kufanya vitu tofauti katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth.
nakushukuru kwa ajili ya malaika, kwa mavazi malaika
Tunafungua malango ya kutofautishwa katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth.
nakushukuru kwa malaika nakushukuru Bwana Yesu, nakushukuru kwa upendo wa kiungu
Roho Mtakatifu, tunasema asante. Asante Roho Mtakatifu. Tunafungua malango ya mkate wetu wa kila siku, tunafungua malango ya kazi, malango ya biashara, malango ya huduma.
nakushukuru nakushukuru Bwana Yesu na malaika wa roho ndani nakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya ndani yangu.
Tunafungua malango ya neema ya Kristo iliyozidi, ujasiri wa Kristo uliozidi. Tunafungua malango ya wanafunzi wa Kristo katika huduma, wateja wa Kristo katika biashara. Roho Mtakatifu, tunasema asante.
Baba, asante kwa ajili ya roho ya kupambanua roho, roho ya roho ya maarifa, roho ya roho
Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, pokea shukrani zetu. Tunafungua malango ya kibali cha Kristo mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Tunafungua malango ya kibali cha Kristo cha kutofautishwa katika biashara, katika kazi, katika huduma, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth.
kufundisha. Asante Yesu kwa ajili ya karama. Asante kwa ajili ya kila kitu Nakushukuru
Roho Mtakatifu, tunakushukuru, tunasema asante kwa kutuamsha asubuhi ya leo, kwa kutupa pumzi, kutupa afya, kutupa nguvu, kutupa uzima, kutupa akili ya Kristo, kutupa ufahamu wa Kristo, kujitambua, kutupa matumaini ya Kristo ya siku zetu za baadaye, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Hakuna kama Jehova, hakuna kama Yesu Kristo Nazareth, hakuna kama Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio Mungu wa miungu, Baba wa baba, mfalme wa mfalme, wewe ndio mwanzo na mwisho. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyefanya mbingu na nchi kwa fahamu zako, kwa hekima yako, kwa maarifa yako. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyetandaza nchi juu ya maji, uliyefanya mianga mikubwa, jua litawala mchana, mwezi na nyota zitawala usiku. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyeigawa bahari ya Shamu kuwavusha wana wa Israeli katikati yake. Roho Mtakatifu ndio Mungu ulioongoza wana wa Israeli jangwani ukakipa kila kiumbe chakula chake. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyeua wazaliwa wa kwanza wa Misri kwa wafalme mashuhuri. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyesema na iwe nuru, na iwe nuru, na ikawa nuru, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyemwongoza Yesu Kristo Nazareth jangwani kwa siku 40, akafunga usiku na mchana, akajaribiwa na Ibilisi, akashinda majaribu yote kwa neno la Mungu aliyo hai, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu ni Mungu uliyemfufua Yesu Kristo Nazareth kutoka katika wafu, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu ni Mungu uliyetufufua katika ukiwa, katika utupu, katika giza, katika dhambi, katika uovu, katika magonjwa, katika umaskini, kwa damu ya mwanao Yesu Kristo Nazareth iliyomwagika msalabani.
Yes, haleluya.
Roho Mtakatifu ni Mungu Uliyetusamee maovu yetu yote, ukatuponya na magonjwa yetu yote. Roho Mtakatifu na Mungu uliyetusamee madeni yetu yote ya kiroho na ya kimwili kwa damu ya Yesu Kristo Nazareth iliyo msalabani. Roho Mtakatifu na Mungu uliyetulinda tangia tulipozaliwa hadi leo, ukatufunika kwa damu ya Yesu Kristo Nazareth, ukatokea ulinzi wa moto, ulinzi wa malaika katika jina la weza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu na Mungu uliyetukumbuka katika ufalme wako, ukatukumbuka na damu ya Yesu Kristo Nazareth, ukatukumbuka na jina la Yesu Kristo Nazareth, ukatukumbuka na mwili wa Yesu Kristo Nazareth, ukatukumbuka na neno la Kristo, ukatukumbuka na upendo wa Kristo, amani ya Kristo, furaha ya Kristo, ukatukumbuka na hekima ya Kristo, maarifa ya Kristo, mafunuo ya Kristo, ujuzi wa Kristo, ubunifu wa Kristo, ukatukumbuka na kazi, biashara na huduma, ukatukumbuka na kibali cha Kristo mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu, ukatukumbuka na kibali cha Kristo cha dola milioni 1 za Kimarekani katika jina la weza la Yesu Kristo Nazareth, ukatukumbuka na wasaidizi wa maono yetu, wasaidizi wa ndoto zetu, ukatukumbuka na biashara ya mtandao wa fedha, forex, future option, stocks katika jina la weza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu ndio Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Unastahili sifa, unastahili hekima, unastahili nguvu, unastahili uweza, unastahili kuabudiwa, unastahili shukurani, unastahili utukufu, unastahili heshima, unastahili baraka, unastahili utajiri katika jina la weza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, tunakushukuru, tunasema asante kwa kujibu maombi yetu, tunaamini na tumepokea katika jina la weza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, tunakushukuru, tunasema asante, tunakaribisha tena katika majira ya saa 8 huo mwalimu wetu. Asante Roho Mtakatifu kwa watumishi wako walioko mahali hapa na wanaotusikiliza kupitia njia ya mtandao. Neno lako linasema abarikiwe yeye asomaye na kusikiliza maneno ya unabii na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Roho Mtakatifu, watumishi wako walioko mahali hapa na wanaotusikiliza kupitia njia ya mtandao wametoa muda wao kusikiliza neno lako, kusoma neno lako, kuandika neno lako. Roho Mtakatifu, ninakuomba bariki kazi za mikono yao, bariki biashara zao, bariki huduma zao, bariki ndoa zao, bariki nyumba zao, bariki familia zao, bariki muda wao, bariki mabadiliko yao, bariki imani zao, bariki fikra zao, chochote watakachowaza katika akili zao cha kuleta tofauti katika dunia hii kikapate kuonekana katika mikono yao na mikono ya watu wengine, katika jina la weza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, bariki kazi za mikono yao katika jina la weza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, tunasema asante kwa kujibu maombi yetu, tunaamini na tumepokea katika jina la weza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, tunakaribisha katika majira ya saa 8 huo mwalimu wetu, utuonyeshe njia zako, tufundishe mapito yako, tupe akili ya Kristo tupate ufahamu wa Kristo, tupe akili ya Kristo tupate akili ya Kristo ya kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote tutazidishiwa. Tupe akili ya Kristo tupate akili ya Kristo ya kukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Tupe akili ya Kristo tupate akili ya Kristo ya kufanya vitu tofauti na watu wengine, katika jina la weza la Yesu Kristo Nazareth. Utupe akili ya Kristo tupate akili ya Kristo ya kumtumikia Mungu, ya kufanya kazi ya Yesu, kazi ya Adam na kazi ya Injili, katika jina la weza la Yesu Kristo Nazareth. Tupe akili ya Kristo tupate akili ya Kristo ya kutofautishwa katika biashara, katika kazi, katika huduma, katika ndoa, katika familia, katika jina la weza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, tunasema asante kwa kujibu maombi yetu, tunaamini na tumepokea katika jina la weza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, tunakaribisha katika majira ya saa 8 huo mwalimu wetu, tuonyeshe njia zako, tufundishe mapito yako. Karibu Roho Mtakatifu, katika jina la weza la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Haleluya, amen. Tutakwenda kwenye sala ya toba, tutasema Yesu mwana wa Daudi mara tatu, nikisema jina langu Bill Mushi, unasema jina lako. Turudia maneno: Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, mimi Bill Mushi, naomba nirehemu, naomba nirehemu, naomba nirehemu, unisamee makosa yangu, unisamee dhambi zangu zote, unisamee maovu yangu yote, uniponye na magonjwa yangu yote, unisafishe kwa damu yako takatifu. Kuanzia leo ninakiri nimekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Mungu kwa kunipenda, asante Yesu Kristo Nazareth kwa kuniokoa, asante Roho Mtakatifu kwa kunifundisha, asante malaika Mungu kwa kunilinda, katika jina la weza la Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya, amen. Tarudia maneno haya nikisema jina langu bila mwisho, nasema jina lako. Hakika miujiza ya Kristo, ishara za maajabu zitanifuata mimi Bill Mushi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele milele. Haleluya, amen. Tajirika na muda, tumia muda kibiashara. Asante Mungu.